Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo bwana mashabiki wa Tanasha Donna Oketch bwana wameamua kutoa kahistoria kafupi
Kuhusiana na Tanasha Donna Oketch.
kuhusiana na Tanasha Donna Oketch bwana. Kwanza kabisa tuweze tu kuambia kwamba Tanasha ana EP mpya ambayo inaitwa This Is Me.
This is me. Yeye ndo Tanasha.
This Is Me. Tanasha
Na EP yake itakuwa na nyimbo kama 5.
inakuwa na nyimbo 5.
Sasa Tanasha si anajisahau? Kwa sababu kipindi hapo Nigeria alisema kwamba ana nyimbo 7 ambayo anategemea kutoa EP, lakini wazo linamwijia aliziondoa.
Zile mbili labda aliona hizi hazina mashiko.
Na anasema sasa hii EP kwa ujumla alikuwa ameandika jana ni kama vile katengeneza upya. Katengeneza kitu kipya. Na alikuwa na mpaka alikuwa ameposti wako yuko studio na kaandika ni nini EP ambayo kama ngoma ambazo zimetengenezwa itakuwa ni moto. Kwa hiyo kaambia katengeneza mpya EP yake, kaandaa upya tena. Huenda, lakini hatujui. Wasanii sometimes fix nyingi sana. Sasa kama ni 5, ukianza kuangalia kuna Tom Flavour, tumeona nani, kuna nyimbo nyingi sana ambazo unajikuta mbona 5 zinapitiliza sasa. Au kwani asitoe albamu tu kama alivyokuwa ameplani mwaka huu anatoa albamu, mwakani anafungua record label.
Sio lazima zitoe zote.
Yaani mambo mengi mdada jamani, namna gani?
Huyu hapa sasa kwamba mwimbaji kutokea nchini Kenya Tanasha Donna Oketch anatarajia kuachia extended playlist EP inayoenda kwa jina la This Is Me ikiwa na nyimbo 5. Hiyo itakuwa ni EP yake ya pili ambayo mwaka jana aliachia EP ya Donatella ya nyimbo 4. Nyimbo hizo ni La Vie ambayo amemshirikisha Mbosso, Gere akimshirikisha Diamond, Ride akimshirikisha Khaligraph Jones, lakini vile vile na Teamo akifanya peke yake.
Okay.
Bwana. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana ameweza tena kutolewa tena historia hapa na kuhusiana na wanasema kwamba visa na mkasa, visa na mikasa, penzi la Diamond na Tanasha. Hii ni part 1.
Sawa sawa.
Anaanza kwa kusema kwamba huyu ni shabiki wa Tanasha bwana. Ameanza kwa kusema kwamba tukianzia Disemba mwaka 2018 ziliibuka tetesi kuwa msanii wa Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz amezama katika penzi jipya na mtangazaji wa kituo cha redio NRG nchini Kenya ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Penzi likamea na kushamiri, wakagonga vichwa vya habari na runinga, wakagonga vichwa vya habari na redio pia.
Okay.
Anasema wakatawala kurasa za burudani kwenye magazeti na kuteka mazungumzo mitandaoni. Januari 13 mwaka 2019 Diamond alimtambulisha rasmi Tanasha kuwa kwa mamake mzazi Bi Sandra alimaarufu kama Mama Dangote pamoja na ndugu zake wengine wakiwemo dada yake Esma. Anasema Tanasha amezaliwa siku moja na mama yake Diamond ambaye ni tarehe zao za kuzaliwa ni tarehe 7 Julai. Tanasha akiwa amezaliwa mwaka 1995 huku Mama Dangote amezaliwa 1971.
Okay.
71 manake ana miaka 50, lakini Diamond alimzaa akiwa na miaka 19.
Miaka 50. Tusipige hayo, achana nayo. Unataka umdhalilishe mama kwamba alizaa mapema sana. Alimzaa Isma na miaka mingapi? Achana nayo hiyo. Achana hiyo, sikukumbushie hiyo. Achana hiyo. Haina habari. Ana miaka 50, tunaendelea Tanasha 95. Maana ukipiga kwa Isma alafu na miaka Isma alionayo unaona miaka iko chini. Nishapiga hiyo nikaona namna gani hapo tutamdhalilisha mama. Inabidi tuendelee, tuna habari nyingine.
Mambo ya mastayo tuachie wenyewe.
Haya mambo ya tuachie wenyewe.
Kwa sababu nilikuwa nimestaki hapa kidogo, tufanye mahesabu kidogo.
Alizaa akiwa mdogo, umri mdogo sana. Alikumzaa Isma alikuwa na umri mdogo, kwa hiyo inabidi tusiliongelee.
Anasema kutokana na hilo Julai 7 mwaka 2019, siku ya kuzaliwa kwao, Diamond aliwazawadia magari mapya aina ya Toyota Land Cruiser V8.
Hatari sana.
Toyota Land Cruiser V8. Anaendelea kwa kusema kwamba kufikia Oktoba 2 mwaka 2019, Diamond alitangaza kuwa yeye na Tanasha wamejaliwa kupata mtoto wa kiume na kumpa jina la Nasibu JR. Huyu alikuwa ni mtoto wa 4 kwa Diamond Platnumz.
Nasibu Junior.
ingawa amekuwa akisema ana zaidi ya watoto wanne.
Sawa sawa.
Akiwa na Diamond, Tanasha alianza kujikita zaidi kwenye mziki. Kila weekend alikuja Tanzania, akaamua kuandaa extended playlist EP ambayo aliita Donatella. Uzinduzi wa EP hiyo ulipangwa ufanyike Februari mosi mwaka 2020 katika ukumbi wa Sarit Centre jijini Nairobi. Hata hivyo, uzinduzi huo uligeuka fedheha kubwa kwa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, kwa mashabiki na Tanasha Donna Oketch mwenyewe, mara baada ya Diamond aliyetarajiwa kuwepo kutangaza hatokuwepo, zikiwa zimesalia saa chache kabla ya hafla hiyo kuanza.
Kageuka kuwa machozi na majonzi.
Anasema kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi nirudi Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulitatua. Anasema hivyo naweza fika nimechelewa au kutohudhuria hafla hiyo ya uzinduzi maalum wa EP ya mpenzi wangu Nairobi usiku wa leo. Alisema hivyo Diamond Platnumz.
Diamond. Sawa sawa.
Februari 14 mwaka 2020, Tanasha Donna Oketch aliachia EP yake hiyo yenye nyimbo nne ambazo ni Lavi akimshirikisha Mbosso, Gere akimshirikisha Diamond, Raid akimshirikisha Khaligraph Jones na kutokea nchini Kenya, pamoja na Teamo ambayo alifanya peke yake. Kaendelea kwa kusema kwamba jamani, historia inaendelea.
Ya Tanasha Donna. Mbona wameamua leo kumwandika Tanasha? Kuna nini?
Leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 11.
11 Septemba. Na hamna kitu chochote kinachohusiana na Tanasha.
Hakuna kitu ambacho kinahusiana na Tanasha, na wanamwandika kwa mazuri. By the way, kuna watu wametoa historia ya maisha yake, alikozaliwa, alikofanya nini, akakua, akasoma, lugha ambazo anaziongea. Lakini sasa wanaenda tena mpaka sasa wanaanza kuelezea maisha toka Diamond amempata. Anasema hata ilikuwa ni Disemba ya mwaka 2018, ndo mahusiano yalianza. Watu wakawa wanashangaa shangaa, nani huyu, kamtoa wapi, wapi, imekuwaje. Mwisho wa siku tukaja tukaconfirm
Hivi ilianzia kwanza ngoma Mtwara.
kwanza kuonekana nani
Kipindi Tanasha anatambulishwa jukwani.
2018 ilikuwa ni Wasafi Festival by the way, sijui ilikuwa ni sehemu gani.
Ilikuwa Mtwara eh? Mtwara kitu kama hicho.
Nilikuwa sijui ni sehemu gani, mimi sikumbuki, lakini ilikuwa ni Wasafi Festival ndio tuanza kumuona, nikawa namuona nini, sema namna gani. Wengine wanasema kwamba ni mtoto wa tajiri.
Baada ya kutoka pale akaja kuonekana anaogelea na Diamond. Watu wakasema namna gani?
Kwa mapenzi akaanza tayari hapa, mahaba yameanza. Mambo ni mazito sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.